Mtoto mdogo yake mina epiojo ile michezo anayocheza Yanga tushamaliza.
Mtoto mdogo yake mineti ile michezo anayocheza JKT hawezi kucheza na sisi.
Hawezi.
Mmeenjoy vipi kuchukua ubingwa mara tano mfululizo?
Tuliwaambia kwamba sisi ni mabingwa watarajiwa mara tano mfululizo. Back to back. Unajua back to back inakuwaje? Hii haishi mpaka mwisho.
Haishi?
Mpaka 2030. Tuliwaambia kwamba mpaka 2030 kwamba ndio itaisha. Umeelewa? Hii Dar es Salaam Africans mabingwa wa kihistoria na tunaendelea mawimbi yote. Sawa. Kuna daktari wetu wao alisema kwamba Yanga hii itaendeleza ubingwa mpaka 2030. Mimi nisema kwamba nimshukuru sana Dr. O na kusema kwamba mpaka mwaka 2030. Hii Dar es Salaam Africans hii mabingwa wa historia, bingwa tunaendeleza tena. Kwa nini? Kwa Yanga na
Yanga haikamatiki. Na mimi niwaambie tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza ligi salama, Yanga tumekuwa mabingwa. Na tuwape salamu wale mtegemea cha ndugu. Unajua mtegemea cha ndugu wao walitumaini kwamba helikopta itabezi sana upande wao. Lakini sisi Yanga tumejipanga. Nadhani mechi mbili za mwisho umeona. Safari waliokuja KMC leo hapa mwenyewe umeona watu waliokuja hapa ni kwa ajili yote kuchukua ubingwa. Huwezi kukaa kwa unategemea jirani. Na niwaambie wapambane kwa ajili yao wenyewe. Wasije wakakaa hata siku moja wakategemea jirani awasaidie. Kama wewe ni mwanaume pambana mwenyewe.
Kama
Kama wewe ni mwanaume kweli pambana mwenyewe. Yaani chukua alama tatu juu ya Yanga.
Pacome Peodoh Zouzoua. Ni ondoka
Sisi wa Bijani tunamuita moja kati ya watu ambao mimi nawaweka kwa kinyang'anyiro cha MVP.
Umesikitikizwa na Yanga.
Yaani unapomtaja Pacome mimi namuingiza kwenye stock ya MVP. Pacome anastahili kuwa MVP wa nchi hii. Na JKT kwa kuwa walikuja kwa kupania, tumepata majeraha ambayo Mwenyezi Mungu sijajua madokta watakuja na majibu gani. Lakini kubwa zaidi niwaambie wategemea cha ndugu. Yaani mimi rai yangu kubwa kwa mtegemea cha ndugu. Leo ameumbuka. Anakaa kutegemea jirani amsaidie. Leo ameumbuka.
Jumba la maajabu limetumika tena leo.
Na tunarudi tena pale pale kwamba ratiba ya Yanga ilikuwa hii Mashujaa. Watu wakajua ratiba ngumu sana hii Fountain Gate, watu wakasema Yanga atobo hii FA tukapoteza. Watu wakasema Yanga maisha yake magumu Zanzibar tukampasua zao. Dar es Salaam wakabaki na kina Chobwedo tukaua. JKT Tanzania atatusaidia.
Jumba la maajabu limetumika.
Uso kwa uso, jumba la maajabu linang'aa. Na watu wote wako mule kuna kula pilau sasa hivi. Mimi nimetoka huko ndani kula pilau.
ndugu, ngoja ndugu mwandishi, mbona ngania jumba la maajabu? Jumba la maajabu sisi Yanga tunacheza kwa uwezo wetu tuseme. Jumba la maajabu ni nini? Sisi Yanga tunacheza kwa uwezo wetu ambao tulikuwa nao. Yanga tunacheza mpira ambao kwa uwezo wetu tulikuwa nao. Kwa hiyo jumba la maajabu sijui wala sifahamu. Tufanyie jumba la maajabu hakuna. Sisi tuseme kwamba leo ni bingwa Dar es Salaam Africans.
Mnawatesa watani.
Sasa unajaribu swali.
Mnawatesa. Mara tano mfululizo. Mara tano mfululizo.
Sasa ni jamba utasema tutachukua tufanya kwamba sisi Yanga. Yanga kazi yake anaifanya taratibu, baadaye anamalizia. Simuona kama kwa konti baba tunatulia. Maisha yataenda tu. Taratibu, yani unapoenda hospitali, unapoumwa, daktari anakuambia nimekuandikia dawa na sindano. Utakuchoma taratibu ili maisha yaende. Ukichoma taratibu maisha yanaenda. Kwa hiyo tuseme sisi leo tumechukua bingwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenye Mungu anahekima na kuendeleza njema.
Tukutane msimu unaokuja.
Sasa kwa tukutane msimu ujao Yanga bingwa tena msimu unaofuata.
Paredi Mwanza pale.
Na mimi niwaambie mtegemea cha ndugu kwamba sisi usiku hatulali. Sisi tunaelekea Jangwani, Jangwani kuna bonge la sound limefungwa pale. Sisi tunaenda kukesha pale. Ubingwa wao bado. Na GSM nadhani kwamba ili ombi letu atatueleza.
Kibiriti.
Ni moja kati ya watu ambao wanafuga ngamia kule Kigamboni.
Sawa.
GSM tuchinjie ngamia watano, mtegemea cha ndugu apewe mmoja na sisi tule wanne.
Sio watano.
Mtegemea cha ndugu hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Watano si. Watano.
Kila mtu alikuwa anatamba.
Sikiliza basi.
Innocent Yaula.
Sawa.
Libasi yake.
Menti.
Clatous Chama siji Batbatiki.
Menti.
Siji.
Ngamia watano.
Yanga bingwa.
Ngamia watano kwetu sisi.
Yeah.
Mmoja tunampa Simba.
Si ndio mtegemea cha ndugu?
Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia.
Cha shaba wewe ukuti.
Kibiriti wa mnazi.
Tuwape salamu Ali Shabani Kamwe.
Umemsikia hali lakini anasema paredi Mwanza la ubingwa.
Sawa.
Asemaje? Sisi ilipo Yanga hata kama ikiwepo nembo yake wachezaji hamna, sisi tutakuwepo. Naamini kwamba akisema Ali Kamwe sisi tuko nyuma yake, sisi ni mafans wa Yanga Afrika. Kwa hiyo jambo lote la Yanga linapokuwepo sisi lazima tuwepo. Kwa hiyo paredi wana Mwanza wajiandae, tunakuja. Wanangu wako na Wabwilu, wanangu sijui wapi, wote wajiandae, sisi tunakuja.
Sawa.
Shukrani.